Mtazamaji wa Biomedia Channel popote pale ambako unatazama na kufuatilia taarifa mbalimbali, nikwambie karibu tena na karibu sana. Official Rose D on the microphone, na tayari nimefumbata taarifa kubwa kabisa ambayo inahabarisha ya kwamba Mange lakini pia Recho Dangwa pamoja na Kigogo, jeshi la polisi limeweza kuvunja ukimya kwa wananchi kwamba wapuuze taarifa ambazo zinatolewa na kundi lao linalojiita TFF. Ni taarifa kutoka jeshi la polisi Tanzania ambao wao wameweza kutoa tahadhari kwa wananchi wote kuhusu uwepo wa watu ambao wanadaiwa kuhamasisha vitendo vya kihalifu kupitia majukwaa ya mitandao ya kijamii, na likisisitiza kuwa linaendelea kuwafuatilia kwa karibu bila ya kuchoka. Alizungumza msemaji wa jeshi la polisi DCP David Misime ambaye amesema na vyombo vya ulinzi na usalama, lakini pia amesema na wananchi kwamba vyombo vya ulinzi na usalama viko vinafanya ufuatiliaji wa kina kabisa mchana na usiku dhidi ya watu hao ambao wanatumia mitandao kusambaza jumbe zinazolenga kuleta taharuki, lakini pia hofu na chuki miongoni mwa wananchi. Amesema DCP Misime ya kwamba licha ya uwepo wa jumbe hizo, hali ya usalama nchini iko shwari sana na wananchi hawana sababu ya kuwa na wasiwasi, na amewahimiza pia kuendelea na shughuli zao za kiuchumi na kijamii kama ilivyo kawaida, huku wakipuuza taarifa ambazo zinalenga kupotosha umma. Na kwa mujibu wa DCP Misime, baadhi ya watu wanaotoa kauli hizo hawapo ndani ya Tanzania. Jambo ambalo linaashiria kuwa wanajaribu kuchochea vurugu wakiwa nje ya taifa. Na ameeleza pia kuwa lengo lao ni kuigawa jamii kwa misingi ya chuki na kuhamasisha wananchi kujiingiza katika vitendo vya uhalifu na uvunjifu wa amani. Nikimnukuu anasema wananchi wanapaswa kutambua kuwa hizi ni njama za kutuchonganisha na kutushawishi tujihusishe na vitendo vya kihalifu. Sasa jeshi la polisi halitasita kumchukulia hatua za kisheria mtu yeyote ambaye atabainika kushiriki au kuungana mkono vitendo hivyo vya kihalifu. Aidha, jeshi la polisi limemtaja mmoja wa watu ambao wanadaiwa kuhusika na uchochezi huo kuwa ni mtu ambaye alijitambulisha kwa jina la TFF, ambaye pia huyo amekuwa akitoa taarifa mbalimbali mtandaoni akidai kuwa anafanya mafunzo porini na kuhusika na matukio ya kihalifu. Na polisi imekanusha madai hayo na kueleza kuwa ni taarifa za kupotosha zisizo na ukweli wowote. Jeshi hilo pia limewataka wananchi kuwa makini na taarifa ambazo wanakutana nazo mitandaoni na kuepuka kuzisambaza bila kuthibitisha, likisisitiza kuwa kusambaza taarifa za uongo au zinazochochea uhalifu ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Polisi pia imeongeza kuwa itaendelea kushirikiana na vyombo vingine vya dola na wadau pamoja na umma kwa ujumla kufuatia na kuchukulia hatua stahiki kwa yeyote yule ambaye atabainika kuvuruga amani na usalama wa taifa la Tanzania. So bana, ni taarifa ambayo imetolewa na jeshi la polisi ili kuwaweka standby kina Mange Kimambi, Recho Dangwa, Kigogo, wale wote ambao wanajiita wanaharakati kuhusiana na yale ambao wamekuwa wakiyahamasisha. Inakuwa ni tamati ya story hii mtazamaji. Ikiwa una maoni yote ya kuandika, basi unaweza kuandika kupitia comment section. Sasa kaangazia kwa wakati mwingine. Uwe na wakati mwema. Bye bye.